Biwi la simanzi limetawala mtaa wa Kagujo, eneo bunge la Kisauni, kaunti ya Mombasa, baada ya mwili wa mwanafunzi wa gredi ya 5 kupatikana ukiwa umefungwa kwa kamba na kutiwa ndani ya gunia kisha kutupwa kwenye uwanja wa Manyani, eneo la Junda.
Mtoto amekufa kifo cha mateso jamani.
Na Ijumaa tumekuwa na yeye hivi.
Kulingana na mamake marehemu, mtoto wake alitoweka tangu Jumamosi ya hapo jana na kuripoti kisa hicho katika kituo cha polisi cha Junda kabla kupokea habari za kuhuzunisha kuhusu kupatikana kwa mwili wa mwanawe hii leo.
Nilivyotoka kazi saa 12 nikamwangalia mtoto wangu sikumpata. Nikamwambia kaka yake, kamwangalie dada yako mahali yuko. Akaenda akamwangalia akamkosa. Nikamwambia ujue hata marafiki zake waweza kuwa labda yuko huko. Akaniambia sijamuona. Nikaanza kuzunguka kumtafuta. Nilipomkosa ikabidi niende polisi. Nikaripoti. Wakaniambia mama, naona umezunguka sana. Na saa hii nataka kuelekea saa 6. Nenda kapumzike mpaka kesho asubuhi tujue kwamba kama atakuwa amepatikana, hata kama atakuwa amepatikana hapa, sisi tutakupigia simu. Nikaamka asubuhi. Nikafikiria labda ende ikawa labda kuna mahali amelala labda atarauka. Nikimwangalia simuoni. Mtu mwingine wa pikipiki amekuja, alikuwa analeta customer huko. Akasema kuna mtu amepatikana pale Manyani amekufa. Akaniambia twende ukaangalie kama ni mtoto wako. Mimi nikamwambia ni mazuri au ni mabaya? Wakaniambia hapana, ni mambo mazuri. Nikifika pale nakuta mtoto yuko kwa gunia, vimiguu viko juu. Nikasema huyu si mtoto wangu, wamemfunga kamba chini ya miguu na mikono, wamemfunga paka kwenye macho. Nikimwangalia ni mtoto wangu. Nikimwangalia huku chini wamemfanyia, wamemnajisi paka wamembaka.
Walimu wa marehemu wamemwelezea marehemu kama mwanafunzi mshupavu, mchangamfu na mwerevu ambaye pengo lake litakuwa ngumu kuzibika. Mwalimu Catherine Nyange amekitaja kisa hicho kuwa cha kutamausha kwa jamii ya shule ya msingi ya Burhania alikokuwa akisomea marehemu.
Mwanafunzi huyu kwa kweli ni mwanafunzi mshupavu, tena mchangamfu sana, tayari kufanya kazi, tena ni mwepesi wa kuelewa. Yuko shule ya Burhani. Mtoto huyu kwanza alikuwa ni mwanamichezo shupavu, na hivi ninavyosema, juzi Jumanne mtoto alikuwa katika mashindano ya Ghana, katika mbio za 200 meters alikuwa wa kwanza. Ilikuwa ni tegemeo la mzazi wake. Mimi mwenyewe mwalimu nikasema jamani, mwanafunzi wangu, nikasema wacha nitume kitu kidogo kwa mzazi, na mzazi huyu ni shahidi.
Tukio hili la leo limewaacha majirani bumbuwazi na wasiwasi mwingi kuhusu usalama wa watoto wao, hasa wale wa kike wanaoishi mtaa wa Kagujo. Wakazi wameomba uchunguzi wa haraka ufanywe ili kuwabaini wahusika wakuu na kuhakikisha haki imetendeka.
Nataka kuuliza serikali, mtoto wa miaka 11, huyu ni binti, amefanyiwa mambo kama haya. Nyinyi kama serikali mnahisi vipi? Ikiwa kama sisi walimu tumekaa na watoto hawa, watoto wamekaa kama it is part and parcel yetu, serikali inafanya nini?
Sasa sisi tulikuwa tunataka serikali iingilie kati jambo kama hilo.
Sasa kama serikali wako na watoto ndo wao wanaenda wakirepiwa, uone ni kama wameniangusha katika kimaisha, na mimi mwenyewe ndio baba ndio mama.
Mwili wa marehemu umepelekwa katika makafani ya hospitali ya Coast General huku uchunguzi wa maiti kutarajiwa kufanyika hapo kesho. David Lukoe, Habari 24.7, kaunti ya Mombasa.
Very nice. Kayla, hey! Very nice.